Ni mtaa wa Salmini hapa manispaa ya Tabora, katikati ya mji wa Tabora. Moto unaendelea kulindima ndani ya duka hili la vifaa vya nyumbani, kwa maana redio na vifaa vingine mbalimbali kama TV na nini. Imeanza kuteketea kwa moto tangu mapema asubuhi. Askari wa jeshi la zimamoto waliwahi mapema tu, ndani ya dakika 15 walikuwa hapa, lakini kwa sababu moto umeendelea kuwa mkubwa zaidi, wananchi nao wakajitokeza kuja kuwaunga mkono askari hao, labda pengine kuwasaidia namna ya kuzima moto huo. Hali kadhalika pia jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini jeshi la polisi mkoa wa Tabora na lenyewe likiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao, naye alikuweko hapa akishirikiana na vijana wake kuja kujaribu kuzima moto huu ambao unaendelea kulindima hapa. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuwepo tangu awali wakishuhudia moto huo.
Kwanza kabisa nikiwa hapo kwenye junction nilianza kuona moshi mdogo sana unafuka, watu tukaanza kukimbia kuja katika eneo la tukio, tukakuta moto bado upo kwa ndani sana, tukaanza kutoa baadhi ya mali zilizopo hapa nje. Kama baada ya dakika 15 hivi jeshi la zimamoto likafika.
Nimeshuhudia moto ambao uliokuwa unatoka ndani ni mkali sana, na husu ni uzembe, moto si umeanzia wapi hatujui, na ulipoishia na hatujui.
Tulipofika hapa tulianza kutoa msaada, kwa maana tulikuta gari ya fire imeshafika hapa, lakini wakati inaendelea kuzima moto maji yalikuwa yamekwisha, basi imeendea tena maji na imerudi, na sasa tena maji yamekwisha, inataka tena ifate tena maji. Kwa hiyo moto kwa kweli ni mkubwa.
Bado, kwa sababu juhudi za kwanza ni kuzuia moto usiendelee, baadaye uchunguzi utafanyika ili kuweza kubaini chanzo cha moto ni nini.
Wananchi wamejitokeza, lakini sasa tuwe na tahadhari kidogo, kwa sababu na wao walichangia ile gari yetu kupata shida. Wakati sisi tunaendelea na majukumu haya, wao wako wanavuta ule mpira kwa nyuma, kwa matokeo yake wakavunja outlet. Kwa hiyo kwa sasa ile gari itafanya kazi, lakini baadaye kidogo. Kwa sasa tunatumia gari moja ya airport. Tulikuwa tumeshauwahi huu moto, lakini baada ya kuvunjika ile outlet inayotoa maji kupeleka kwenye tukio, basi sasa pale ikabidi tuite gari nyingine kuendelea na majukumu. Lakini gari ya kwanza kama isingepata hiyo shida, huu moto tungekuwa tumedhibiti mapema kabisa.
Moto umeendelea kulindima kwa muda mrefu tu na ni dhahiri kwamba imetia hasara kubwa kama ambavyo tunashuhudia. Tufuatilie katika taarifa yetu ya habari ifikapo saa 2 usiku ili kujua zaidi nini ambacho kimesababisha moto huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.